Mungu anavyoishughulikia hofu katika maisha yetu. Namna Mungu anavyoishughulikia hofu katika maisha ya kwetu. Kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 7 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3 tulisoma pale wiki iliyopita, lakini niliona ni vizuri ukapata picha kutoka kwenye eneo hilo kwa lengo la kupata majawabu ama majibu yanayogusa maisha yetu ya kila siku. Kitabu cha Waamuzi sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno la Mungu linasoma: kisha Yerubaali, yani Gideoni, na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka na mapema, wakapiga kambi yao karibu na kijito cha Harodi, na kambi ya Midiani ilikuwa upande wao wa kaskazini, karibu na mlima More bondeni. Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatia Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa enda, tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Bwana alibariki neno lake. Kama ulikuwepo Jumapili, nilikuwa nazungumzia gharama ama vipimo viwili vya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na nilizungumza kwa kusema kwamba mara nyingi Wakristo huwa hatuangalii gharama ama sehemu yetu katika kile ambacho Mungu anataka kutufanyia. Iko sehemu ya Mungu ambayo nimeipa jina la gharama, na iko sehemu ya Mungu, yes, iko sehemu ya Mungu na iko sehemu yetu. Kuna sehemu yetu sisi. Agano linagusa pande mbili ambazo zinawajibika. Upande huu unawajibika na upande mwingine unawajibika. Kwa hiyo mara kwa mara wapendwa wanajua ya kwamba vitu ama hazina ya ulimwengu wa roho ni bure, ni bure, ni bure tu, hawachukui kama kuna gharama. Na nilitoa mfano wa Isaya, anasema tunataka maji na divai twende tununue. Haikusema kupewa, imesema kununua. Sasa hizi gharama mara nyingi huwa hatuziangalii. Ninahitaji kuwa mhubiri mkubwa, ninahitaji kuwa mtumishi mkubwa, ninahitaji kutembea tu kivuli changu kinaponya, ninahitaji kila ninayemwekea mkono anapata afya, ninahitaji kuwa na aina fulani ya maisha yako juu. Wakristo wanafikiria ni rahisi kwenda tu kirahisi rahisi pale. Lazima kuna gharama ambazo unapaswa uzilipe ili kufikia katika hicho kiwango. Unataka kuwa mtu fulani wa kuacha alama, lazima gharama ziwepo. Sasa nilizungumza juu ya gharama ya kwanza ambayo unapaswa kuilipa ni gharama inayohitaji ujasiri. Ujasiri, sisemi gharama kwa maana ya pesa, kwamba inatakiwa ujasiri kwanza. Ujasiri unatakiwa, ujasiri unatakiwa kwa sababu Mungu hafanyi kazi na waoga. Biblia inasema katika mambo yote Mungu anafanya kazi na hao wampendao. Nitazungumza baadaye huko. Mungu anahitaji watu walio jasiri, ndiye anaotembea nao.
Kwa sababu njia ya kwenda kwenye hatima yako sio rahisi. Ndani yake ina vikwazo, ndani yake ina vita, ndani yake ina vizuizi, ndani yake kuna mapepo yote yanayoinuka ili usifike kule ambako Mungu anataka ufike. Sasa ndio maana Mungu anajua ya kwamba njia ina vitu vingi, lakini ili ufike kule lazima uwe na ujasiri kama yeye, ili mpate kwenda pamoja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Urithi mbaya ni kurithi kitu ambacho unaogopa na kinakufanya kila wakati usiwe namna ambavyo Mungu anataka uwe. Kwa hiyo tunaona hapa katika safari ya kwenda kwenye viwango vyao vipya, kisoma juu unaona Wamidiani walikuwa wanawasumbua sana, na maisha yao yalikuwa katika hali ya manyanyaso na udhaifu mkubwa na hali ya uoga. Lakini unaona Mungu anatafuta watu wa kusimama kwenda kuwasaidia wenzao, lakini anaweka kipimo. Unaona wamekutanika watu 32,000, anaambia wale walio waoga, wale wenye hofu, wale wenye mashaka na kutetemeka, Gideoni, waambie warudi nyumbani, waambie warudi nyumbani. Kuonyesha Mungu hafanyi kazi na watu waoga. Mungu anafanya kazi na watu majasiri, na watu wasioogopa, na watu wasiohofu. Sasa unaona wazi wazi kabisa ya kwamba hofu ilisababisha watu wasiende huko, na kuna watu wengine wamerudi majumbani kama hawa, wamekutanika vitani, wana silaha kabisa, wamekutanika vitani, wako tayari kwa vita, lakini ghafla hofu inawashika na Mungu anawaprundi, anawatoa, anawaambia Gideon, waage hao. Hao watu wanawaaga, wanaenda wapi? Wanarudi nyumbani. Wanaenda wapi? Wanarudi kwenye majumba yao. Hawaendi tena kule kwenye hatima yao, wanarudi. Na watu wengi wamerudi kutoka kwenye fursa, kutoka kwenye mafanikio, kutoka kwenye hatima zao, wamerudi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hofu. Kila wakati wanaona, wanasema haiwezekani, wanaona wanasema hii kitu haitafanyika. Hayo ni maisha ya hofu na maisha ya woga ambayo siku zote hayawezi yakamfikisha mtu katika hatima yake. Mungu anafanya kazi na watu walio majasiri. Mungu anafanya kazi na watu wasioogopa. Mungu anafanya kazi na watu wasiohofu. Mungu anafanya kazi na watu wanaomsikiliza, sio kusikiliza mazingira. Mungu anafanya kazi na watu wanaomwangalia, sio kuangalia mazingira yanayozunguka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona hofu hapa, uoga na wasiwasi imewarudisha watu wengi sana. Ni kweli Mungu inawezekana amesema na wewe juu ya mafanikio, amesema na wewe juu ya kuinuka, lakini kwenda kule ambapo Mungu anataka ufike haiendi rahisi rahisi kama unafikiri. Inahitaji gharama na inahitaji ujasiri, tena ni ujasiri mkuu kufika kule ambapo Mungu anataka ufike. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo nimeweka kichwa cha somo namna Mungu anavyoshughulikia hofu katika maisha yetu. Timotheo wa pili 1 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Timotheo wa pili 1 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo, kwa Timotheo mwanangu mpendwa, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Namshukuru Mungu nimwabudie katika dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha, nikikumbuka imani uliyonayo isiyo na unafiki ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nayo unayo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mungu hakutupa roho ya woga. Mungu hajatupa roho ya hofu. Mungu hakutupa roho ya woga. Ametupa roho ya nguvu na ametupa roho ya upendo na ametupa roho ya moyo wa kiasi. Haya ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu Paulo anamwambia mtoto wake wa kiroho Timotheo. Nilizungumza wiki iliyopita, Timotheo alikuwa ni mtoto wa kiroho wa Paulo na alikuwa anachunga kanisa moja liko Efeso ambalo lilikuwa lina watu 10,000 zaidi. Kwa hiyo ni kijana mdogo ambaye alipewa zawadi kazi ya kuchunga kanisa, na inavyoonekana huyu Timotheo alikuwa na kahali ka woga woga kwa sababu ya ule umri wake na hali aliyokuwa nayo na watu walivyokuwa wanamdharau juu ya hali aliyokuwa nayo. Maeneo mengi sana Paulo alikuwa akiwaambia watumishi wengine wakikutana Timotheo, Paulo anawaambia wachukue tahadhari, kwa sababu inaonekana alikuwa ni mtu ambaye hajiamini, alikuwa ni mtu ambaye hajiamini kutokana na hali yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Paulo alikuwa anamtia moyo kila wakati juu ya huduma na juu ya nafasi ambayo Mungu amempa, na ndio maana anamwambia kwamba Mungu hakutupa roho ya woga. Kwa hiyo hapaswi kuwa mwoga, anapaswa kuendelea kusukuma, hatapata urahisi. Wanamdharau kwa sababu ya umri, wanamdharau kwa sababu ya udogo. Inawezekana kuna wazee mle kanisani, inawezekana kuna watumishi wengine mle kanisani, maisha yake anayaona kama hayana kiatu kinachomtosha. Kwa hiyo Paulo alijua huyu ana neema ya Mungu, lakini shida yake ni hofu. Huyu ana neema ya Mungu, lakini tatizo lake ni uoga. Kwa hiyo anamwandikia ujumbe ambao nimesoma ili upate kujua kwamba Paulo alikuwa anafanya kazi ya kumtia moyo. Sasa sikiliza anaposema, maana Mungu hakutupa roho ya hofu. Unaposikia roho ya hofu, maana yake hofu ni roho kamili. Hofu ni roho kamili. Hofu sio tukio, ni roho kamili. Kama ni roho, maana yake inaweza ikakushika na inaweza ikakumiliki na inaweza ikakuongoza. Inaweza kukushika, inaweza kukumiliki na inaweza kukuongoza. Ndio maana Biblia inasema kwenye Waebrania, kwa hofu maisha yao yote yamekuwa utumwani. Kwa hofu maisha yao yote yamekuwa utumwani. Unajua maana yake nini? Maana yake kuanzia mtu amezaliwa ana ile roho ya hofu mpaka anakufa ana roho ya hofu. Kuanzia anazaliwa ana roho ya hofu mpaka anakufa ana roho ya hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho maana yake ina uwezo wa kumiliki kabisa, inakumiliki kabisa na inakuongoza kabisa. Na nitakuonyesha matukio ambayo ukiyaona namna hiyo uwe makini sana, kwa sababu watu wengine hawajui, wanaingia kwenye 18 ya shetani, hawajui tayari ameshawanasa, na wao wanaona labda ni tukio, kumbe tayari yuko kazini. Biblia inasema hatukosi kuzijua hila za nani? Za shetani. Labda niseme kwa namna hiyo, hofu au uoga, Ni silaha mojawapo kubwa sana ya shetani. Narudia tena, hofu au uoga ni silaha mojawapo kubwa sana anayoitumia shetani. Hofu au uoga ni silaha mojawapo kubwa anayotumia shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni mojawapo ya silaha kubwa, nasema kubwa kubwa, anayotumia shetani. Nilizungumza siku moja ya kwamba unapoangalia silaha za shetani unaweza ukazidharau sana. Ukipata neema ya kuona majeshi ya shetani yaliyojipanga kwa ajili ya mashambulizi, unaweza ukashangaa, kwa sababu utaona kuna kila kikosi kina aina yake ya utendaji inayotambulisha kwamba hichi ni kikosi gani. Utakuta kuna kikosi kimekusanyika cha mapepo, kina kibandiko ama kibao kilichoandikwa silaha za adui za aina ya hicho kikosi. Utakutana na silaha imeandikwa hichi kikosi kinashughulikia usaliti. Hii haya mapepo yanashughulikia usaliti, hayafanyi kazi nyingine, yanashughulikia usaliti, yanashughulikia usaliti. Ukiangalia aina ya silaha na mapepo unadharau, lakini yameumiza Wakristo wengi. Unakuta silaha imeandikwa kiburi. Kiburi, hiyo ni aina ya silaha ya adui. Kiburi, mtu haambiliki, amegangamana tayari pale, haelewi, anaona yeye ndio yeye. Hiyo ni aina mojawapo ya silaha. Au unakuta silaha imeandikwa dharau. Kuna mtu anadharau tu, anadharau tu, anadharau kushoto na kulia, anadharau tu, hakuna utakachofanya kwake kikawa hivyo, anadharau. Hajui kwamba hiyo ni mojawapo ya nini? Ya silaha, kwa sababu siku zote shetani atataka ufanye kitu ambacho Mungu amekataza. Mungu anasema amdharauye mwenzake afanya dhambi. Sawa? Kwa hiyo atakusukuma kwenye eneo ambalo Mungu amekataza ili ulifanye, akushike vizuri. Au unakuta silaha imeandikwa chuki. Unakuta jeshi hili lina silaha imeandikwa chuki. Hicho ni kitengo tofauti. Shetani na vitengo tofauti. Au unakuta silaha imeandikwa matengano. Unakuta haya mapepo yanashughulikia tu matengano. Au unakuta silaha imeandikwa ubinafsi. Hizo zote ni silaha za shetani. Watu wanafikiria labda ni mabomu, anatupa manyuklia, anatupa labda mayuki. No, silaha zake ni dhaifu sana. Unapoziangalia silaha za shetani ni dhaifu sana, lakini zimeumiza wengi kwa sababu hawajui ya kwamba inalenga kwa lengo la kuwadhuru na kuwaharibu. Sasa mojawapo ya silaha kubwa ni silaha inaitwa hofu. Ni mojawapo ya silaha kubwa. Ndio maana Paulo anamkataza Timotheo, hatukupokea nini? Roho ya nini? Ya hofu. Roho maana yake imetafsiriwa, roho maana yake ni nguvu ya giza kabisa ambayo inaoperate. Na inawezekana kabisa kama hatukupokea maana yake tuliletewa. Ile tumepokea maana yake tumeletewa. Kama maana yake hofu ni zawadi ambayo ulimwengu wa roho unapitisha. Sasa zawadi unaweza ukaipokea ama ukaifanya nini? Ukaikataa. Sasa huyu alipokea ile roho, imekuja tayari, hofu ikaanza ikamshika, akaingia kwenye 18. Sasa Biblia inasema hatukuipokea kwa sababu Mungu hakuitoa hiyo. Kama Mungu hakutupa, maana yake kuna mtu mwingine amefanya nini? Ametupa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Okay. Hofu inapokuja ndani ya maisha yetu, cha kwanza inachofanya ni kubomoa maisha yetu. Palipo na hofu pana kubomolewa kwa kila kitu katika maisha yetu. Inabomoa maisha, hofu inabomoa. Hofu ikiwepo, kinachofuata pale ni kubomolewa. Itabomoa maisha ya mtu kiroho, itabomoa maisha ya mtu kiuchumi, itabomoa maisha ya mtu kifikra, itabomoa maisha ya mtu kimaendeleo, itabomoa. Kazi ya hofu ni kubomoa. Lakini pia hofu inapokuwepo inafanya kazi ya kuondoa ujasiri kwenye maisha yetu. Hofu inaondoa ujasiri, ujasiri unaondoka. Palipo na hofu, ujasiri hakuna. Palipo na hofu hakuna ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mtu anapoteza ujasiri katika mambo ya Mungu, unapoona mtu anapoteza ujasiri katika masuala ya kiroho, uwe na uhakika roho ya hofu iko pale. Hiyo ndio inamfanya mtu ashindwe kuwa jasiri. Unapoona mtu anashindwa kuwa jasiri hata kumwambia mtu mwingine nimeokoka, huwe na uhakika roho ya hofu iko pale. Unapoona mtu anakosa ujasiri hata kumshuhudia mtu, huwe na uhakika kuna roho ya hofu iko pale. Roho ya hofu inaondoa ujasiri wa mtu mbele za Mungu na mbele za watu. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Leo nikikwambia chukua Biblia yako alafu tembea nayo mpaka mjini, kuna watu wanakuambia wataificha huko mgongoni. Hajiamini. Lakini hofu pia inaondoa hali ya ushupavu wetu. Ushupavu wetu. Kwa hiyo unaona inafanya mchezo mbaya sana, inabomoa maisha, inaondoa ujasiri, inaondoa ushupavu wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja nikamuuliza, mbona kanisani huji? Baadaye akaniambia, nimeanza kunywa pombe. Anakosa ujasiri. Yaani unapoona mtu anakimbia kwenye uwepo wa Mungu, hata kama hajasema, unajua kuna kitu kinachoendelea katikati yake. Ndivyo Adamu alivyokimbia na Hawa kwenye uso wa Mungu. Akakimbia, alipomsikia tu akachomoka mbio, alishaharibu. Kwenye uwepo wa Mungu hatukimbii, tunaukimbilia, maana ndiko kuna msaada wetu. Haleluya. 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 Hofu inaondoa tumaini. Mtu ambaye maisha yake yameshikwa na hofu anakosa tumaini. Sasa akikosa tumaini, maana yake amekosa imani. Maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo mtu mwenye hofu anakosa tumaini, hana tumaini. Hawezi akawa na tumaini la kesho, hawezi akawa na tumaini la maisha mazuri, hawezi akawa na tumaini la uponyaji, hawezi akawa na tumaini la kuinuka, hawezi akawa na tumaini. Maisha ya mtu yanayojengwa katika misingi ya hofu ni maisha yanayoondoa tumaini. Hawezi akamtumainia Mungu kwa chochote kile. Kwa nini? Kwa sababu roho ya hofu inafanya kazi ya kuondoa. Yaani hofu ikitokeza kwenye dirisha hapa, ikaja hapa ikatukamata, mimi nakwambia tumaini linatorokea dirishani, imani inatorokea dirishani, ujasiri unatoroka. Hiyo ni nini? Ni hofu. Na ndio maana nakwambia ni silaha kubwa anayoitumia shetani sana katika maisha ya wengi. Ni silaha anayoitegemea sana shetani katika maisha Hii ndio inafungua milango ya silaha zingine zote za mapepo. Inatangulia hapa. Simulishe kuona simba anayewinda. Simba dume ama jike ndio anawinda? Ha? Ni dume linafanya kazi gani? Ha? Kama kuna swala pale, simba dume anakuja huku mbele, alafu simba jike anakaa kwenye upande mwingine. Huyu dume anaunguruma, so anajua yuko huku, anakimbia. Akikimbia anakutana naye kule. Kwa hiyo siku zote yale matisho, maungurumo, Biblia inasema Ibilisi ni kama kazi ni kutisha. Sasa ndio ukishatisha ukiingia, ukishatishiwa tayari anakimbia anaenda na dabwa. Na ndivyo anavyofanya hivyo hivyo. Atakutisha kwenye uchumi, atakutisha kwenye mafanikio, atakutisha kwenye maisha, atakutisha, anakutisha ili kusudi maisha yako utaendeshaje, maisha yako utayafanyaje. Kwa hiyo unakuta mtu anaacha njia za Mungu, anaanza kwenda kwenye njia zingine kwa sababu ya matisho ya hofu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa, hofu inawafanya watu wasiingie kwenye urithi wao. Andika tena hiyo. Hofu inawafanya watu wasiingie kwenye urithi wao. Unaweza ukasema namna gani? Siuangalie wana wa Israeli. Si waliogopa yale majitu, si ndio? Waliogopa yale majitu na hawakuingia kwenye urithi wao. Ndio maana mtu anaweza akaona hofu pengine kadogo, lakini kameharibu wengi. Ni kasumu kadogo katikati ya maisha ya utukufu. Kasumu kadogo sana, lakini kana madhara makubwa. Walijiona kama mapanzi, wakaona yale ni watu, hawakuweza nini? Hofu. Ndio maana nakwambia Mungu anafanya kazi na majasiri, afanye kazi na watu waoga, afanye kazi na watu wenye hofu. Afanye kazi hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kazi ya hofu ni kubomoa. Ilipo hofu ama roho ya hofu haimwachi mtu salama. Anaweza kama ameokoka, haimwachi salama, na inafanya kazi kwa mficho sana na kwa ujanja sana, bila mtu kufundishwa hivi na kufunuliwa kujua hivi vitu, huwezi ukavijua kwamba kumbe na mimi maisha yangu yako kwenye hichi kifungo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ufunuo sura ya 21. Ufunuo sura ya 21. Ufunuo sura ya 21. Ule mstari wa 7 hadi wa 8. Angalia mambo haya ili upate kuona ni kazi. Kazi ndio kazi ya mwalimu, kasentensi kadogo tu, alafu tunakuonyesha madhara yake. Angalia anaposema, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga, sema waoga. Rudia tena. Na wasioamini, sema wasioamini. Na wachukizao, sema wachukizao. Na wauaji, sema wauaji. Na wazinzi, sema wazinzi. Na wachawi, sema wachawi. Hao na hao waabuduo sanamu, sema waabuduo sanamu. Na hao waongo wote, sema waongo wote. Sehemu yao hii katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Sema sehemu yao ni katika ziwa la moto. Angalia, amezungumza juu ya tabia nyingi nyingi, lakini amesema watu wenye nini? Waoga.